Wakulima na wafugaji kutoka kata za Imalasongwe na Ubaruku katika halmashauri ya wilaya Mbarali mkoani Mbeya wamelalamikia kampuni ya Highland Estate inayojishughulisha na kilimo cha mpunga wilayani humo kwa kitendo chake cha kuchepusha maji ya mto Balali, hali ambayo inaathiri kwa kiasi kikubwa mtiririko wa maji katika mto Ruaha Mkuu na hivyo kuzorotesha shughuli za kilimo katika maeneo hayo. Clement Sanga anaarifu zaidi.
Wakulima na wafugaji hao katika maeneo hayo wamezungumza na Channel 10 ilipowatembelea katika maeneo hayo na kubainisha kuwa mwekezaji huyo amekuwa mara kwa mara akichepusha maji ya mto Balali ambayo yanapashwa kutiririka katika mto Ruaha Mkuu na hivyo kuathiri kwa kiasi kikubwa maisha yao, kwani wamekuwa wakikosa maji kwa ajili ya matumizi ya majumbani na kuendeshea shughuli za kilimo na ufugaji.
Mimi nashauri serikali, huyu mwekezaji yani huyu mwekezaji abadilishwe, vinginevyo shamba rudi kwa wananchi, au apewe mwekezaji ambaye sio mzawa, labda anaweza kawa na utu kwa wananchi.
Kuhusu mwekezaji, tungeomba serikali tuangalie, watusaidie wao serikalini, sababu kuna kipindi anafungulia kidogo, kuna kipindi anafunga kabisa. Kama sasa hivi hata mkitaka kuzungukia huko maji hamna kabisa, yani hata tunaathirika hata upande wa maji ya kupikia.
Kuna wakati fulani ng'ombe maji zinapata kwenye mifereji ya matoleo, lakini mwaka amebana mifereji yote hayatoi maji. Kwa hiyo ng'ombe itoke hapa ikapate maji kilomita 5 iende irudi, na kesho hivyo iende irudi, ule mfugo unafikia kuchoka.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Imalasongwe Bwana Chuki Jeremia anakiri kuwepo kwa tatizo hilo na kusema kutokana na kukosekana kwa maji, wakulima na wafugaji hao wamekuwa wakivutana na mwekezaji huyo mara kwa mara, hali ambayo kwa siku za hivi karibuni imepelekea mauaji.
Kuna matatizo yalitokea kule katani kwangu, wafugaji na walinzi wa mwekezaji. Wafugaji wangu wanatoka kule polini wanakuja huku jirani na shamba la mwekezaji. Kwa hiyo wale wa migambo wake ndio walivyowakuta pale wale wachungaji, wakawafyatua risasi, wakapiga risasi. Kwa hiyo mmoja alimuua, wawili waliwajeruhi, mmoja alimvunja mguu, mmoja alimvunja taya.
Afisa wa maji wa bodi ya maji ya bonde la Rufiji Bwana Idrisa Msuya anasema amepokea malalamiko hayo na hivyo amemwagiza mwekezaji huyo kufuata utaratibu uliopo. Kinyume na hapo, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake.
Tunafanya uchunguzi, uchunguzi wetu umeonyesha hivyo na tayari hilo swala limeshakuwa. Kwanza tunamwandikia barua ya kumtaka atupe maelezo ni kwa nini hilo limejitokeza. Baada ya hapo tunampa onyo na ikibidi wakati mwingine tunampiga faini.
Kutoka Mbarali mkoani Mbeya, Clement Sanga, Channel 10.